Kama Fountain Gate tunafanya makubaliano makubwa ya kuweza kutoa fursa kwa vijana wetu. Kwa hiyo kwetu sisi ni mafanikio makubwa sana, na haswa nikizungumzia tukio kubwa la leo ni kwamba tunapata faraja na tunafurahi sana kuona kwamba wanafunzi wetu au Fountain Gate inafungua njia kwa vijana wetu ambao wengi wamejiunga kwa sababu ya talents walizonazo kwenye shule zetu, lakini tumeanza kuona kwamba kupitia kwa Frank Peterson tunaweza kupata hizo sister schools ambazo tutakuwa tunashirikiana nao, wakawa wakati mwingine wao wanatutembelea, lakini na sisi tukawa tunapeleka vijana labda kwa kupata scholarship, wakawa wanaenda kuendeleza vipaji vyao na kuona namna ambavyo wanaweza kufanya vizuri. Sio mara ya kwanza tunafanya kama Fountain Gate, tuna vijana ambao kupitia International Relations waliwahi kupata nafasi ya kwenda Marekani na wapo wanaendelea vizuri, lakini vile vile tuna binti yule ambaye ametoka kuzungumziwa vile vile ambaye yuko kwenye Academy ya La Liga. Tuna vijana wawili ambao na wao wote hao ni wanafunzi ambao kupitia shule za Fountain Gate wanaweza kufanya, lakini sasa tunataka tuweze kufanya kwa ukubwa, ikiwezekana kwa mwaka tu na vijana wengi ambao wanaokwenda, lakini mbeleni iwe ni fursa kwa taifa hili kuweza kuwa na wachezaji wanaotoka nje ya nchi. Nafikiri nyote mmeshuhudia mashindano ya AFCON wakati yanaanza, kocha wa timu ya taifa alitafuta vijana wengi ambao ni Watanzania wako nje ya nchi kwa ajili ya kuungana na timu ya taifa. Kwa hiyo labda kupitia Fountain Gate tunaweza tukafikia hatua ambayo tukawa na vijana wengi zaidi kama ambavyo nchi za magharibi zimekuwa zikifanya. Naweza nikafikia hapo nikasema kwamba kwa fursa zilizopo basi niwakaribishe walio wengi waje waungane na fursa hizi, haswa vijana ambao ni wa shule, waje waweze kupata. Unapokuja Fountain Gate unapata fursa ya kusoma vizuri darasani, lakini kufundishwa mpira na kipaji kingine chochote kile ambacho ulicho nacho.
Sasa kumshukuru Mungu sana kwa tukio la leo. Tukio la leo si la ajabu sana kwetu kwa sababu ni mambo ambayo kwenye program zetu. Kama kitengo cha International Relations, mahusiano ya kimataifa, kazi kubwa tunayoifanya ni kuunganisha taasisi yetu na taasisi za nje na taasisi za nje kuzileta ndani. Mambo ya taasisi hii kuyapeleka nje na mambo ya nje kuyaleta ndani. Frank Peterson anatokea Denmark, na kule sasa tumeanza kupata link za shule ambazo tunaweza kufanya mahusiano. Tuna shule kwenye mabara, almost mabara yote ulimwenguni, na kuna wanafunzi kama mlivyosikia kwamba wameenda kwenye mabara hayo. Kuna ambao wako Afrika, kuna ambao wako Ulaya, kuna ambao wako Marekani. Juhudi kubwa ambazo tunazifanya kama International Relations, mahusiano ya kimataifa, ni kutafuta fursa za hawa watoto au timu zetu kupata fursa za kucheza nje au kusoma nje. Tunavyozungumza sasa hivi, vijana wetu wote wa form 6 katika shule yetu wameshapata vyuo nje ya nchi. Wale wa form 5 ambao wameingia sasa hivi wataingia mwezi wa 7, lakini wale ambao wako sasa hivi form 5 na wenyewe tunawaandaa kwamba wanapomaliza wanapata vyuo vya nje. Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo sisi tunaanza kuangalia fursa mapema kwa ajili ya vijana wetu. Na tuna exchange programs ambazo tunaendelea kuzifanya. Mwaka huu tunategemea kwamba kuna wanafunzi watafanya exchange program kwenda Marekani na kwenda Spain na Denmark. Hizo ni fursa ambazo huwa tunazifanya kila mwaka. Lakini kuna international tours ambazo tunazifanya. Tutaenda kushiriki Gothia Cup. Kwa hiyo kila mwaka, kila wakati tunajaribu kutafuta fursa kwa ajili ya taasisi yetu, wanafunzi, wafanyakazi na hata timu zetu. Kwa hayo niseme kwamba kitengo cha International Relations kinafanya juhudi zinazowezekana na juhudi ambazo haziwezekani tunazifanya ziwezekane, na mojawapo ni kuwaleta makocha, kuwaleta walimu na kuleta volunteers wenye vipaji mbalimbali, sio kwa ajili ya football peke yake, hata vipaji vingine pia. Kuna vipaji vya kucheza, kuogelea, kuchora, kuimba na kadhalika na kadhalika. Vyote tunavikuza na tunavitafutia fursa. Asante.